Possession.
Naitwa nani?
What's your name?
Eh? Umetokea?
Bona ni Tanzanite.
Where are you from?
Eh?
Tanzanite.
Hilo jina nani amekupa?
Who named you?
Una watoto wangapi?
Wawili.
Hmm?
How many
Wawili.
Wawili tu.
children have you?
Ndio.
Wengine wameenda wapi?
Two. Where are others?
Sijui baba.
Hmm?
Ni hao wawili tu ni.
Ni hao wawili tu.
Ndio.
Unakumbuka ndoto unazoota?
Do you remember your dreams?
Ndio kuna ndoto
Unaota nini?
What do you dream about?
naota najifungua watoto lakini siwaoni.
She dreams that she's bearing children, but she does not see them.
Sara basha. Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Yesu nisaidie.
Huyu dada ni mchawi. Amerithi mikoba ya kichawi.
She has inherited
Na mimba zake zimeshaliwa kadhaa kama sadaka.
chains from the lineage, and her pregnancy has been consumed as sacrifice.
Huyu. Na hana kibali na haruhusiwi kuolewa.
She has no favor. She's not
Ni kweli baba,
Huyu.
allowed to be married.
unachosema sio uongo, nimeolewa.
Eh?
Ni kweli baba.
Haruhusiwi.
Ni kweli.
She's not allowed to be married.
Amerithi damu ya uchawi.
She has inherited the blood of witchcraft.
Sema Kristo nisaidie.
Kristo
Say, help me, Christ.
Oi.
nisaidie.
Habari yako.
Ha? Sasa asaidikeje?
How will she be helped?
Ni baba.
Mwanaume aliyekutana na wewe yuko wapi?
Nateseka.
Where's the man who has abandoned you?
Alishaniacha.
Eh?
Alishaniacha.
Alishakuacha. Alikuacha kwa sababu hauruhusiwi kuishi na mwanaume yoyote ile.
Ndio.
He has left you because you are not allowed to live with any man from that realm.
Automatic kwenye huo ulimwengu wa kichawi.
Ndio baba, naoteshwa na.
Una mume anaitwa Makata.
You have a husband called Makata.
Ni kweli baba, unachoongea sio uongo.
Ha?
Ni kweli.
Kwa nini unasema ni kweli?
Ni kweli, ni wengi wameniambia hivyo, watumishi wameniambia una jini makata.
Eh?
Watumishi nimetembea kwa watumishi wengi sana wananiambia una jini makata.
Una jini Makata?
Ndio.
Alafu ikawaje, kwa nini hawajatoa?
Sijui, wananiombea tu basi.
Hmm?
Sijajua mtumishi.
Nyosha mkono juu.
Raise your hands.
Hii ni amri.
Deliverance is taking place from the spirit of Makata.
Ni amri, sio ombi.
She has been experiencing certain challenges as a result of inheritance
1, 2,
of witchcraft from a blood lineage, but God is at work to deliver her from these captivities.
3. Kwa heri. Baba
Father,
uliye hai na uliyenituma kwenye madhabahu,
living Father, whom you sent me to this altar,
naachilia tamko
I release a declaration
kwenye chanzo
unto the source
na kitovu cha huyo mwanamke
and the root of this woman
kwa mamlaka ulionipa
by the authority given unto me
kupitia damu yako msalabani.
through your blood on the cross.
Ninabadilisha damu aliyorithi
I change the blood that she has inherited,
na ninatamka damu yako kwenye kitovu,
and I declare your blood on her placenta.
na nyoka anayezunguka kitovu
The serpent that is surrounding her umbilical cord, I destroy it from today.
ninamuua kutoka leo. Nyoka unayemwakilisha Makata
Serpent representing Makata, I kill you
ninakuua in Jesus name.
kwa jina la Yesu.
You're free, mama.
Uko huru.
Ye Yesu makofi. Hallelujah.